Ni kampeni za kuhakikisha Young Africans inakuwa bingwa ligi kuu soka Tanzania Bara. Ni kampeni ya kuhakikisha mashabiki wa Young Africans wanapata furaha. Ni kampeni ya kuhakikisha taifa linaheshimishwa kwa kuwa na kijani na njano, na hivi ndivyo ambavyo jeshi la wananchi Young Africans lilivyowasili salama salimini kabisa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere International Airport, Dar es Salaam, Tanzania, huko maeneo ya Gongo la Mboto. Na hivi ndivyo ambavyo mastaa wa Young Africans walivyotoa kibabe. Farid Mussa Mariki, mmoja kati ya nyota ambao wamepata bahati ya kuaminiwa na coach Sead Ramovic, lakini pia yupo Jonas Gerard Mkude, hapana shaka nyuma yake yupo Dennis Nkane, mmoja kati ya vijana ambao of course pia wako katika trusting the process na Sead Ramovic anaendelea kutumia vipaji hivyo vizuri ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Hapana shaka hivi ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande wa wachezaji wa Young Africans, na huyu ni Didier Drogba Clement Mzize, nyuma yake akiwa Israel Mwenda, vijana wadogo wenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. Ameonyesha uwezo wake akiwa na Dar es Salaam Young Africans na so far so good. Of course tunaona ni jinsi gani ambavyo mwalimu Sead Ramovic yupo tayari kuweza kumtumia mchezaji huyo. Na Israel Mwenda ni mmoja wa wachezaji wadogo wenye uwezo mkubwa pia kulisakata kabumbu. Alipewa nafasi hapo na ataendelea kupewa nafasi. Naam. Hapana shaka kila kitu kinaonekana kuwa vizuri, kila kitu kinaonekana kuwa fantastic. Na huyu ni Prince Mpumelelo Dube ambapo tunamzungumzia ni striker wa Young Africans, mmoja kati ya nyota hatari sana ambao wapo katika kikosi cha Yanga, na of course performance yake na jinsi ambavyo anaaminiwa na mwalimu imekuwa ni wonderful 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 kweli kweli, na so far so good. Tunaona ni jinsi gani ambavyo pengine wachezaji wengine ambao bado walikuwa wanapitia wakati mgumu, basi wataendelea kuaminiwa na kikosi kitaendelea kuwa bora zaidi. Naam, Mudathir haya basi Zanzibar Greatest imeitwa tayari na coach Hemed Morocco katika michuano ile ya Mapinduzi Cup ambayo itaanza.